Come on. Hey.
Kinachowashinda watu, shughuli zao zimekuwa na nafasi, sherehe zao zimekuwa na nafasi kuliko nafasi ya Mungu. Hata wewe hapa, kuna siku kabisa hujaenda kanisa kwa sababu ya shughuli yako, na sio mtu anaumwa, ni sherehe, watu wanakuja kukusalimia. Kwa nini usiwaambie usije Alhamisi? Hata kama anaumwa, wewe sio mwenye pumzi. Pumzi ikitolewa unakimbilia kanisani, mtumishi, imekuwaje? Hapa ndio mahali pagumu sana. Kuna watu wanaficha hela kwa sababu wanapeleka kikoba, lakini hiyo kikoba haishi. Ila ukimpa Yesu hicho kikoba utavuka kila hiyo. Mtu mwingine asiye na ajira anasema, inakuwaje? Unajua wewe ni mbishi kama mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu nilisema kwamba sio nilisema, ndivyo ilivyo, hawana imani lakini wana utii. Watu wa leo nyinyi mna imani lakini hamna utii, imegeuka. Hamna utii. Usifikiri kwamba utoaji ni Roho Mtakatifu. Usifikiri kuvaa nguo ni Roho Mtakatifu hiyo. Usifikiri kuoga ni Roho Mtakatifu, unanena raba shanda raboko na unaoga. Hamna. Ni kwamba umeamua hautakuwa na uchafu. Ni jambo ambalo umeamua, na Mungu anaangalia maamuzi yako. Ndio maana anasema, narudia tena, ukiwa na chembe ya haradali katika utiifu wako umepona. Ukienda kwa daktari, wewe ndio unaanza kuongea, unamwambia unajua mimi najua sana, huwa mimi nikidungwa hapa inakuwa sawa, lakini usinidunge hapa. Yaani wewe ndio unaenda kuwa mjanja kuliko daktari. Ukimwambia kudunga, unamwambia nidunge mkono, nataka huko, anasema dunga hapa. Yaani hata hiyo dawa anayokudunga haiendi. Haiendi. Ukiwa wewe ndio unamtawala Mungu na watumishi wake, hutapona. Nimemwomba Mungu mimi nisionekane, hata ya maneno nayaongea sio yangu. Mungu, naomba unifiche nisionekane mimi. Huyu anayesema ananiona mimi asinione, akuone wewe. Utii. Ukienda kwa daktari akikuuliza swali, ulianza kuumwa nini lini kichwa? Sema. Akikupa paracetamol, unasema mimi sitaki paracetamol kwa sababu ni ya bei ya chini. Sasa daktari anaanza kufikiria, hivi tukienda kwenye sindano huyu atakubali kudungwa kweli? Si bora niachane naye hapa. Kwa hiyo anakusikiliza tu, lakini hakupi dawa tena. Yaani yale maneno, daktari yoyote ana maneno aliyofundishwa ya sheria ya kazi yake, ambayo yale maneno yanakusaidia wewe kuanza kuona uhai, kuanza kuona uponyaji. Sisi tumefundishwa na Roho Mtakatifu sheria ya uponyaji ambao utaletwa na Roho Mtakatifu leo ni sheria ya mbingu. Yeye ndiye mwalimu, sio mimi. Yeye ndiye daktari, sio mimi. Ndiyo maana wanafunzi wote wa chuo kikuu, wafanyakazi, wa chekechea wanakusanyika kwenye darasa moja. Hebu sema hili ni darasa. Hili ni darasa hili. Lakini angalia usije ukafeli. Maana chakula cha form 4 kipo, form 2, Asiye akija askofu anakaa chini na una homa hutapona. Wangapi wamenielewa? Homa ni homa yoyote. Enzi za Agano la Kale watu walikuwa watiifu sana na hawaoni miujiza. Nyinyi mnaona miujiza, nyinyi mnaona uponyaji, nyinyi mnaona mafanikio. Halo, nyinyi mnaona kwa macho yenu. Ndio maana Yesu aliwaambia, heri nyinyi mnaoona kila kitu ninachokifanya, lakini hamwamini. Wanafunzi wake walikuwa wakimtesa Yesu kuliko kawaida. Jana nilikuwa naomba mchana, Mungu akaniambia, unajua wanafunzi wa Yesu walimtesa Yesu sana. Na wewe unanitesa sana. Na wewe unanitesa sana. Kutokuamini kwako kunanifanya mimi niwe kwenye wakati mgumu. Mimi hapa nakuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu Roho ananiambia wewe ni tajiri, wewe umepona, alafu uponi. Roho ananiambia una gari linakuja bandarini, huamini. Roho Mtakatifu ananiambia watoto wako wote wameshinda, alafu najikuta hawajashinda. Naumia sana. Unaleta hela unataka kugawanya, watu hawabebi. Kuna mtu hapa kwa kutoa sadaka ndiye anatoka. Kuna mtu hapa hana lolote, kwa kuamini tu anapona. Kuna mtu hapa kwa kutii, maana ana imani, anapona. Je, hamuoni ya kwamba mtakuja kuulizwa kwa nini hamkujali miujiza mlioiona pale maisha ya Yesu? Hamuoni mtakuja kuulizwa? Wangapi wanaona watakuja kuulizwa? Kwa nini hujali? Kwa nini hujali nguo Mungu ameanza kukupa? Nilianza kwenye nguo nikasema huu ni muujiza. Hiyo ni hayo ni maamuzi umeamua kwamba, na kuna mtu hapa anasema mimi nataka nguo wiki baada ya wiki, na hela inapatikana. Maana Mungu yeye si mwanadamu akupe na kukunyang'anya. Unajua hata Mungu akikupa ukitenda dhambi atakufikiria sana. Kuna watu wametenda dhambi hapa, lakini Mungu anawahurumia. Yesu huyu ana, unajua, wacha leo niongee. Agano la Kale, ukifanya dhambi unapigwa mawe mpaka halo. Ukikengeuka kuiacha sheria ya Mungu, shika hivi mkono, ni mawe. Kati ya Yesu na mawe ya Roho Mtakatifu. Pigie Yesu makofi mengi sana. Kaenda msalabani. Teknolojia automatic. Hebu sema automatic. Haujasema automatic. Yaani ukiamini tu inajiingiza tu yenyewe. Ukiamini tu unaingia kwenye system. Nani amekwambia hautasamehewa? Nani huyo amekwambia? Nani amekwambia umeua moja kwa moja hapa? Mimi niko hapa, nimetumwa kuja kukuhukumu. Nimetumwa kuja kukusaidia. Nani amekwambia watu wote waliojua umetenda dhambi wanataka kukupiga mawe? Niko hapa nikuonyeshe. Unatoka hapa unaingia hapa. Kwa nini? Wakati huu ni wakati wa Yesu, wakati wa neema kubwa sana. Sasa mwanadamu hajui maskini, hajui kutubu, hajui kutii tena. Yesu alisema sijaja kuharibu chochote, nimekuja ili kama wale wanaotaka uzima wawe nao.
Alienda kumalizana na hiyo sheria msalabani pale, ili wewe ukianguka bahati mbaya usife tena kirahisi. Wamcheke yeye msalabani. Waliomalizana wakisema umekufa, ndio wakukute utaandaa meza machoni. Na sio kama Agano la Kale lilikuwa linakuja polepole. Ngoja nikwambie kwa nini, wacha nikueleze kwa nini hata Ibrahim alichelewa. Agano la Kale ni teknolojia ya zamani, teknolojia ya Mungu, lakini ilikuwa ngumu. Huyu amekuja kulainisha uhusiano wako na Mungu. Sijui kama unanielewa. Wangapi wamenielewa? Kama umeelewa simama fanya hivi. Kama umeelewa. Amekuja kulainisha uhusiano wako usiwe mgumu namna hii. Yaani ukitaka tu ukiamini, umetii ukaamini, unakutana na Yesu. Ibrahim alichelewa kwa sababu teknolojia hii ilikuwa ni ngumu sana. Wewe ukiambiwa, watu wengi hawawezi sana kupelekwa kwenye moto wa Meshach, Shadrach na Abednego. Wewe ukinyoshewa bila Yesu, haki ya mama. Muangalie mwenzako, mwambie ukinyoshewa huo moto. Yaani kweli bila Yesu asipobadilisha ule moto ukaingia baridi. Yaani macho yako yakaona kama hakuna moto, wewe uingii. Tuseme ukweli, wewe uingii. Lakini Yesu amekuja kukaa mbele yako, akiona moto anakanyaga. Sijui kama ni wangapi wameelewa. Akiona mapepo anaanza kumalizana na yule mkubwa, alafu utaona tu wewe vipepo pepo. Yale mafuriko ya majaribu, wacha leo nikwambie umpigie Yesu makofi mengi. Wacha nikwambie, yale majaribu yaliyostahili kuja kwako sio haya. Punga mkono hivi kama umenielewa. Yesu anadhibiti. Kuna hali akiachilia, wewe na mimi na mwingine unalala chini. Mtu mmoja amwambie Yesu amen. Asante. Yesu amekuja kutangulia na akaja na kitu kinaitwa kipimo. Sema kipimo. Kipimo cha majaribu. Watu walikuwa zamani wanajaribiwa mpaka wanakufa. Hata wewe unasoma unaona mtu amekufa. Kama ni kweli nyosha mkono. Kama ni kweli. Wewe hicho kindoa chako unayumba mpaka unatetemeka ulimi. Wenzako wameng'olewa meno lakini wamesema naendelea. Sijui kama unaelewa. Kuna vitu vilikuwa vinatokea, vikitokea kwako. Mimi mwenyewe nimepita kwenye corona hivi, una kipimo. Yesu amekuja msalabani akaanza kutupimia. Huyu ana afya legelege, mpe hii. Huyu anapiga yowe ukimwekea kilo 10, punguza, mweke 4. Anaambiwa kabisa shetani, wewe shetani, usipeleke zaidi ya kilo za huyu mtu, ukampelekea zaidi. Akaja akabeba akalala chini. No, anasema kila jaribu linalokuja kwako limepitia kwenye mizani yake. Amekupima akajua wewe ni haraka, wewe unakasirika asubuhi. Ukiona tu jaribu umeanza kwa nini unapewa jaribu la namna hiyo? Ili tuendelee kukufundisha kunyamaza. Tuendelee kukufundisha kwamba ni halali yako hiyo, unapaswa kushinda. Nataka nikuulize, dhambi ina gharama gani ndani ya familia au ndani ya watu?
Au ndani yako dhambi ina gharama gani? Kama ni kweli unajua dhambi, weka mkono hivi. Dhambi ina gharama gani? Sema ina gharama kubwa. Ila hautaelewa kwa haraka kama unapita kwenye dhambi, kwenye mzigo wa dhambi. Dhambi ina gharama. Inapoingia inaingiza gharama ngumu ya maisha. Sio kama unanielewa? Inaingiza, kwa mfano ilikuwa kadi ya kutoa hela, inaingiza kadi ambayo inakataa kutoa nini? Kama ulikuwa na afya, inaingiza magonjwa. Dhambi. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo. Na ukiamini, anakuambia imani ni hakika ya mambo. Na kule unaambiwa ahadi. Kule Agano la Kale unaambiwa ahadi. Nimekuahidi. Nimekuahidi nitakufikisha Kanani. Lakini anapoahidi hivyo, kuna watu waliosikia ahadi wamekufa hawajafika. Wewe akikwambia umeamini unaingia saa hiyo hiyo. Sijui kama kuna mtu ameelewa, mtu mmoja aliyeelewa aseme amen. Aliwaahidi wana wa Israeli kwamba aliwaapia baba zao. Wako wapi? Wako wapi baba zao? Sema wamekufa. Wameisha na ahadi. Yesu, ukiwa na imani, ahadi zako. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Sijajua kama kuna mtu amenielewa. Ukiamini, ahadi zako zinakuja fast, haraka. Jinsi yule mwanamke alivyopona ugonjwa wa kutokwa damu faster. Mimi nadhani yule mwanamke alipita kwenye shida. Niliangalia nikaona kama Yesu alikuwa hayupo wakati huo. Alikuwa hajazaliwa. Hajaja na ile, alikuwepo lakini hajaja na hii teknolojia. Hivi unajua kwa nini Mungu amekaa kule juu? Akaamua akasema nataka mtu ni mtume nani? Ni mtume nani? Akarekebishe Torati, Bible, sheria iwe laini. Keti. Ni mtume nani? Anipelekee hii habari, aingize kwa mwanadamu. Ni mtume akaingie kwa mwanadamu, azaliwe kama wao, alafu aanze kuambia swala hili. Serikali yote ya mbinguni ilikuwa imetulia. Mwanae akasema nitume tena, mwanae wa pekee, sijui alizaaje, lakini yeye ndiye alikuwa anamuona ni mtoto wake wa pekee. Akasema nitume mimi. Mimi si ndio wewe, si ndio mkubwa alafu na mimi? Mungu si ndio wewe mkubwa alafu mimi? Nitume mimi nikusaidie kazi. Akamwambia utauoa. Akasema yes, kwa uwezo wako, kwa neno lako, kwa neno lako Mungu nitayashinda hayo. Sikiliza, Yesu anakubali kuja kuingia kuivunja ile sheria. Baada ya kuivunja sheria, akakaa miaka miwili mitatu akipiga kazi, akiingia kwenye masinagogi yao, akiwaonyesha kwamba uponyaji mtu akiamini anaupata pale pale, kwamba mtu akitaka pesa anapata hapo hapo kama ataamini na kufanya kazi. Utajiri, neema, magonjwa tulio nayo, umbea, uhuni, wizi, tunaweza kupona kwa haraka kuliko zamani.
Huyu sio mtu wa kwanza. Okay. Yesu akaenda kwenye mizani. Akacheki mambo ya kinabii. Wale ni watu wa kanisani na wamemaliza watu wakiua. Wamemaliza wakiwaua watu wenye dhambi, wakiwaua watu ambao ni dhaifu. Yesu akaenda kwenye mizani akasogeza, sogeza mizani hivi. Pima vizuri. Wacha hii siku hizi ambayo inajiandika. Sogeza ile mizani ya zamani ya kupima magunia. Sogeza kidogo. Akapima, akapima, akapima. Akaona kila mtu hapa hamna hata mmoja ambaye hajazini. Akamwambia okay. Sawa, mmemleta yeye. Wewe Mathayo ulikuwepo jana na mke wa mtu pale Furahisha, na ile kitanda ina mashuka meupe, kuna ua katikati. Kila anayeona anasema mguu nisaidie nisisikike kama naenda. Kaja mwingine, wewe ukuzini, lakini unairizi kwenye kiuno. Kasema ala la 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 la, taratibu bila muziki. Yesu anaendelea kuandika tu. Kaandikiwa naye mwingine, wewe hapa ni mbea kutoka mtaa namba 2, na jana umechonganisha watu wamegombana, mwingine yuko Mount Meru amechomana visu. Kasema kweli jana Mwajuma alichoma mtu kisu, na mimi ndio nilimwambia mume wake anazini. Mguu nisaidie nisisikike kama naondoka. Kaja mwingine kaandikiwa, umeficha nguo za mwenzako, umeanua kwenye kanga, kwenye nini? Kamba. Una nguo za mama fulani ametafuta mpaka anatembea kwenye maombi leo na mjibu mbele yako. Ajibiwe nikiwa hapa. Teknolojia ya kupiga mawe ikaondolewa na mizani. Wangapi wanaweza kushangilia? Halo. Wangapi wanasema ningekosa leo ningekosa kitu kikubwa? Unahukumu wenzio ni wezi, lakini umeficha viatu vya mtoto wa mtu kule ndani. Na mtoto wako, na siku hizi unasafirisha, unaenda kubadilisha kule Moshi, unarudi kwa mama mdogo, na mama mdogo naye karibu amekuwa chizi. Ikabadilika ikawa inaenda speed, lakini inawakosa watu. Upako wa uponyaji, upako wa ufahamu, upako wa ulinzi, unatembea. Wakati Yesu anauliza watu, mlikwenda kumwangalia Yohana huko mlimani, mlikuwa mnataka nini? Mlikwenda kumwangalia kwa sababu ana mavazi ya singe, ana mavazi ya kondoo? Mlikwenda kumwangalia Yohana, hamuamini chochote. Niangalie hivi. Niangalie. Ulikuja kuniangalia mimi? Sitaki kuonekana mimi, aonekane Mungu ndani. Mlikuja kanisani kuniangalia? Sema hapana. Tunamtaka Yesu aliyeko ndani yako. Mlikuja kuona navaa shati gani? Mlikuja kuona nina machachari gani? Sina machachari, nina Yesu. Nataka uelewe, Mungu alitumia gharama kubwa kukupata wewe, na bado ametuita kwa nguvu ya ajabu, bado ametupaka mafuta ya moto.
Kudanganya kabisa. Ni watumishi wa fire. Sisi ni watu ambao lazima tuache alama duniani. Lazima wajiulize huyo mtu alikuwa wa namna gani. Lakini watakaoona ni wachache na watakaochelewa ni wengi. Je, wewe utachelewa leo? Usije ukazoea huyu mtu ana miujiza. No. Usije ukamzoea kwa sababu anaongea na wewe na simu. No. Huu ni moto. Ndio maana Petro alipoona Anania na Safira wana mazoea ya kuiba hela, aliwazima. Aliwazima kama kiberiti. Asingeruhusiwa. Ni kwamba wamezidi. Ay. Kwa maana Roho Mtakatifu ameikusanya nchi, ameikusanya dunia. Oh. Mungu ni yule yule jana hata leo milele habadiliki. Yeye.
Mungu ni yule yule jana hata leo. Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule Mungu yule yule hata leo, milele.
Haleluya. Watu wengi hawajui Mungu amekuja amevunja sheria. Mungu amekuja sio kuiharibu sheria, ili katika kutii wawe na uzima, tena wao nao. Ukitii sheria za Mungu uwe na uzima. Ilikuwa kuna wakati watu wanatii sheria za Mungu lakini bado wanakufa. Bado wanakufa. Wakati huu Mungu anaweza akakasirika na familia yako, lakini ukaja Jumapili au umekuja leo, kuna neno nikiongea hapa, hiyo laana inaondoka, inapita hivi. Kuna laana imewekwa kwenye mwili wako, nikiongea mimi, hiyo laana inaanza kutembea yenyewe. Hata wakati wa Ruben alipolala na mke wa baba, wakati wa sheria, lakini sasa imekuwa na power. Mtu mmoja anayenielewa apige makofi. Imekuwa na power, imekuwa na nguvu. Ahadi ya Mungu haikuwa na nguvu kama sasa, na haichelewi. Kwa nini unachelewa kupona? Ni kwa sababu hujamuelewa Yesu, ni kwa sababu hujamwamini. Ukimwamini hapa unatembea. Ndio maana ilikuwa ni rahisi wakati ule wa zamani, viwete hawakutembea, viziwi walibaki na viziwi, wakoma walibaki na ukoma, wanatembea hivyo hivyo, na wanatembea katika ile sheria, wana uwezo wa kufukuza Washami. Hawafukuzi Washami kwa sababu ya upako, sheria. Maana kwanza atoe boriti kwenye nini, angepona vile vidole, lakini hakupona. Walipata chakula, lakini waliendelea kuwa na ukoma. Sio kama unaelewa? Wangapi wananielewa? Kama umenielewa, punga hiyo. Kuna kitu naingiza ndani yako kwamba Anayetaka kupokea faida. Inazima majina yote. Anabaki yeye. Anabaki yeye. Anabaki yeye. Kwenye mawazo yake, mawazo yako anabaki yeye. Kwenye macho yake anabaki yeye. Kwenye miguu yako anabaki yeye. Kwenye tumbo lako anabaki yeye. Moyoni mwako anabaki yeye. Halo! Nyumbani kwako anabaki yeye. Oh, kazini kwako anabaki yeye. Kwenye moto unaouendea anatangulia yeye. Hebu sema, tangulia huko ninakoitoka. Tangulia kwenye njia ninayoenda kuipitia. Wewe ukitangulia, sio ni Roho Mtakatifu, sio mimi. Nilimuomba nisionekane mimi, aonekane yeye. Kuna mtu ana uvimbe ambao unachoma choma, utatolewa sasa. Kama umeamini, na inua mkono juu na achilia ikufuate, ikufuate, ikufuate. Namaliza vichomi. Ruhusu Roho Mtakatifu atoe. Namaliza vichomi vyote, vyote. Bisha. Mbona ubishi unanyamaza? Fungua mikono yako. Bisha, utafunguliwa. Bisha, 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 bisha. Bisha mlango kwa imani. Bisha mlango, bisha mlango, bisha mlango, bisha, bisha, bisha. Omba, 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 omba. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Shata papa, funguka, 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 funguka. Mikono yako ianze kujiweza, mikono yako ianze kujiweza, mikono yako ianze kujitegemea. Mikono yako ianze kujitegemea, mikono yako ianze kujitegemea, mikono yako ianze kutambulika. Mikono yako, omba, omba, bisha, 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 unafunguliwa. Omba, omba kile unachotaka. Bisha, bisha mlango, bisha mlango, bisha mlango wa Mungu, bisha mlango wa Mungu, bisha mlango wa Mungu, bisha, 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 bisha. Yesu yuko karibu, Yesu yuko karibu yako. Ufalme wa Mungu uko karibu yako, uko karibu yako, uko karibu yako. Ufalme wa Mungu chukua, usihangaike na mtoto. Wakati huu ni wakati wako kufanikiwa. Hakuna namna ya kufanikiwa. Omba Samuel, omba, omba kwa nguvu zote. Bisha, bisha. Sitaki uondoke bila kitu leo. We mama, omba, acha kutafuta kuangalia watu. Omba, simama kila mtu, simama kila mtu juu ya kiti chake. Anza kuomba, omba, omba. Kana sheria za ajabu. Shaka tapa kacheketa. Sherere bosha. Kila aina. Santa pako cherebe. Reke papa, reke papa. Shapa, shapa, shapa. Kokorobobobo. Omba. Fungua mdomo. Open your lips loudly. Ongea kwa sauti. Wewe ongea kwa sauti. Omba. Mimina zege. Mungu afungue kitu cha ajabu. Akushangaze Yesu. Ndugu, ndugu hapo, kazana. Kazana kwa nguvu. Omba. Ukitaka kutembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. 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 Tembea kwa jina la Yesu. Tembea. Fungua mikono. Tembea. Sema nataka, napokea kwa jina la Tena tembea. Walk in Jesus name. Omba. Ukastawi hata kitandani.
Yes.
Hayo mafuta acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa.
Amen. Amen.
Ukastawi juu ya pikipiki yako.
Yes.
Ukastawi njia yoyote unayoipita.
Yes.
Ukastawi kwenye ndoa.
Yes.
Iwe na hela, iwe na upendo.
Yes.
Hata kama unapita kwenye madeni, ukastawi mpaka wanaokudai washangae. Imepotea.
Yes.
Imepotea kabisa mazingira ya kutatanisha.
Yes. Prophesy.
Na mapepo yanakutesa usiku balaa.
Yes. Prophesy.
Kuanzia leo hayo mapepo yamekufa, sio kutoka.
Amen. Amen.
Kuna mbwa anakuja nyumbani kwako, mlangoni kwako, anashinda pale.
Prophesy.
Huyu mbwa ni pepo kutoka kabila la kwenu, anatumika kuharibu system yako.
Yes.
In the name of Jesus, be free, be free, be free.
Yes. Amen. Amen.
Hauwezi kuzuia, hauwezi kuzuia hii nguvu. Huyo mama, roho ya kuachana, yule kule uko naye, ndio huyo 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 ambaye ndio roho ya kuachana, roho ya kuachana, roho ya kuachana inaondoka, inaondoka, wanafunguka.
Prophesy. Prophesy. Prophesy, man of God. Yes. Prophesy. Amen.
Mungu akikupa uwezo, tafuta katoto ka kondoo, wote wanafunguliwa.
Yes.
Kakondoo ka kike ka kiume, kalete kadogo, najua uweze kupata mkubwa, kadogo.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, baraka yako utatulia kwenye ndoa, watoto wako watafunguliwa, mume atakuelewa, maana hapo ulipo hueleweki, hueleweki.
Amen. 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 Yes.
Kamata kibali, kamata kibali, kamata kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Prophesy. Amen. Amen.
Malizika, be free. Sikiliza, umepambana sana kuja, umepambana kuja hapa leo, ilikuwa usifike kabisa. Umekuja kwa shida ya ajabu.
Prophesy.
Kuna nyoka mweusi huwa anasimama kwenye ndoto yako, unamuona nyoka, hata ukifunga macho unamuona.
Prophesy. Go deeper. Yes, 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 yes.
Tumpate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu kaa ndani yake? Ae, tumpate wapi mtu kama huyu?
Amen.
Nitumieni, nitumieni.
Yes. Yes.
Dunia inakuja kunichukua niwasaidie.
Yes.
Mataifa yanakuja.
Yes.
Endelea kunyonya haraka haraka.
Yes.
Amua kunyonya.
Amen.
Huyo nyoka ameharibu mambo yako sana, amekuharibia mahusiano. Una habari, una kilo ambazo si za kwako. Una habari wewe ni mzito. Wakati mwingine miguu yako inajaa, inajaa kabisa, inajaa. Usiku moto unawaka kwenye miguu. Lucifer, mtu huyu ni mali ya Mungu kuanzia leo.
Yes.
Mtu huyu ni mali ya Mungu kuanzia leo. Hadi mama yake anapitia kwenye mateso.
Yes.
In the name of Jesus. Achia kazi yake. Achia ndoa. Achia neema yake. 1, 2. Jesus.
Amen.
Naweka uzito wako kawaida. Huyo joka atakufa mlangoni, mahali unapolala.
Yes.
Atakufa kwa nje, sio kwa ndani.
Amen.
Ni mweusi. Ni mweusi, anakusumbua sana. Hata kuwepo tena.
Amen.
Hata kuwepo tena.
Amen.
Na unakwenda kuolewa. Unakwenda kuolewa.
Rakashakarabo. Riba shakaraba.
Tutashuhudia ndoa yako hapa.
Yes.
Hapa. Tutashuhudia harusi yako hapa.
Yes. Yes.
Hapa.
Amen.
Nikutabirie na askofu ndiye atafunga.
Rakashakarabobo.
Utakuwa ndani ya neti.
Yes.
Ndani ya neti.
Yes.
Hallelujah.
Sana sana. Sina muda ningekwambia. Wale wote ni wageni. Unaona watu waliokufa kwenye ndoto. Unanielewa? Roho ya mauti. Unaona watu wa kwenu waliokufa. Kuanzia sasa makaburi hayataonekana tena kwenye macho yako.
Prophesy. Yes.
Wala wewe hautatembelewa na majini ya makaburi.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yanakuvamia sana na majini mahaba yanakutesa pia. Mahaba. Mahaba. Ndio namuita mahaba. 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 Mahaba, huyo sio mke wako.
Amen.
Mahaba, huyo sio mke wako.
Yes.
Nimesema huyo sio mke wako.
Yes.
Huyo sio mke wako.
Yes.
Huyo ni binadamu, sio pepo.
Mm.
Mmemtesa kwenye ndoa muda wote.
Mm. Mm.
Jieleze. Jieleze. Umelelewa na watu tofauti tofauti, zaidi ya watatu. Zile roho zimekufuata. Kuanzia sasa, ile nyota yako ninaitoa ing'ae. Na ninaitoa ndani ya masaa 7. Utajulikana kweli njia yako ni ipi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Name of Jesus Christ. Mikosi yote, mama, mimba hazitatoka tena kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mimba itatoka tena. Nenda ukapate mapacha. Nenda ukazae watoto wazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama kila mtu. Inua mikono juu. Baba, asante kwa neema hii. Asante kwa sababu ya watu hawa. Asante kwa upako ambao umeuachilia. Baba, ninakwenda kulibariki jina lako. Ninakwenda wote tuseme amen. Nenda kwa amani. Nisalimie watu watatu, nenda kwa amani. Nenda kwa